Tazungumzia tabia zifuatazo ambazo zimekuwa sababu ya Mungu kutokuonekana katika maisha ya watu wengi na sababu ya watu wengi kutokwenda mbinguni ingawa tuko kanisani. Dhambi ya kwanza, kutokusamehe. Biblia inasema hata usiende nyumbani mwa Bwana ikiwa hujasamehe. Lakini dhambi ya pili, ubinafsi. Watu wengi ni wabinafsi bila kujua, lakini Mungu hakuwa mbinafsi. Yesu mwenyewe alipokuja duniani hakuwa mbinafsi. Anasema ni upendo wa jinsi gani wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Siku moja nilikuwa namuuliza maswali kwamba nawezaje kupona, akaniambia, je, hukumbuki imeandikwa katika kitabu cha Yohana, sura ya 14 na mstari wa 23, ya kwamba mtu akizishika amri, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani yake. Akaniambia kwamba Esther, nilikwisha kurudi duniani, lakini watu wengi wanafikiri mimi ni yule ambaye nilipaa, lakini akaniambia nilikwisha, sasa naishi duniani kwa wale wanipendao, naishi ndani yao tangu siku ya Pentekoste. Na ndio maana niseme neno hili kidogo ni gumu. Ukisikia mtu au ukisikia kanisa la Kipentekoste, si ndio kuna makanisa ya Kipentekoste? Ukisikia neno kanisa la Kipentekoste, ni kanisa ambalo linaongozwa na Roho wa Mungu, si ndio? Maana yake kanisa lile linaongozwa na Yesu. Maana yake sheria zote ambazo Yesu anataka kuziishi, kanisa linatakiwa lionekane. Yaani Pentekoste, wa Pentekoste ndo mfano wa Kristo duniani. Lakini sina uhakika sana kama ni bado sisi ni mfano, sijui. Sina uhakika sana. Kwa sababu pia naweza nikarudi nikasema kanisa ni mtu binafsi, sio kundi. Kitu kingine, kukosa upendo, kukosa uaminifu. Nikapelekwa kuzimu. Na mara nikamuona mwanamke mmoja ambaye kwamba yule mwanamke alienda jehanamu kwa kinyongo. Kinyongo alienda jehanamu. Ni dhambi ndogo sana sana, yani hata wakati mwingine unaweza usizanie kwamba hii dhambi inaweza kukupeleka jehanamu, unaweza usizanie. Lakini kuna dhambi nyingine, manunguniko. Manunguniko yaliwafanya wana wa Israeli wazunguke sana. Inawezekana sisi kanisa tuna hizi tabia na tunaziishi. Bwana akaniambia siwezi kukaa na mtu wa namna hiyo, kwa sababu nisikilize, nimezungumza dhambi za ndani. Hivi vitu vinaishi ndani ya moyo wa mtu. Na kumbuka kwamba Yesu Kristo pia anataka kuishi kwenye moyo wako huo huo. Sasa moyo wako kama umeujaza hivi vitu, hana nafasi, hana nafasi, hana nafasi Yesu Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Promova TV, a home of testimonies.